Ili mtumishi wako marehemu Rose Bartholomayo Bendera uliyemhamisha hapa duniani, umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Sasa tunakuja kwenye ibada. Naomba watu tuingie kanisani. Hakuna sababu ya kuja huku, wengine wanapiga gumzo tu. Hilo kioo ondoa sasa. Bwana amfungulie milango ya paradiso ili apate kurudi katika nchi yake kusiko kuwako na mauti, kwenye furaha ya milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nitoe pole kwa familia hiyo ya Bendera kwa kumpoteza huyo mama. Nitoe pole kwa watoto, mkuu, ndugu, waamini wa kigango cha Kilale na pia kigango cha Kilale huko na wananchi huko Kilale. Pia basi kwa waumini wa hapa Potwe ambapo marehemu ndipo alipokuwa amezaliwa hapa na kukulia hapa. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Amina. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwa nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Mariamu milele, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi Rose liandikwe katika kitabu cha uzima kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 aya ya 11 kuendelea aya ya 21, sura ya 21 aya ya kwanza. Mimi Yohani niliona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Neno la Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipoona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Wenye shida, wenye matatizo. Sisi mara nyingi hatupendi watu wenye matatizo, hatupendi kuwakimbilia wenzetu wenye matatizo. Tunapiga gharama ya fedha, ya uchumi. Lakini mimi naona kwa maisha ya huyu Mama Rose hayakuwa hivyo hata kidogo. Kama aliweza kuwakimbilia watu katika nyakati mbalimbali, nyakati ngumu, na huko ninyi nadhani umati huu ndio dhihirisho lake, au sio jamani? Si ndio ninyi wana moyo mwenzenu au? Na waumini. Kwa hiyo ndio maana nikasema katika dunia hii lazima tujitambue na tujue kwamba hivi maisha yetu ya kila siku ni ngazi ya kupanda ya kutufikisha mahala ambapo mwisho wake au ni uzima wa milele au kupotea milele. Maisha yetu ya kila siku, kauli zetu, matendo yetu, narudia, ni ngazi inayo kila siku inayotupandisha juu kutufikisha mwisho wa maisha yetu, ambao baada ya mwili huu kufa, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, kuna kifo, mauti ya kwanza. Hiyo itampata mtu yoyote, ndiyo iliyompata Mama Rose, na ndiyo itakayonipata mimi, na ndiyo itakayokupata wewe. Mauti hiyo haina mjadala. Tunaweza kuwa na mbwembwe nyingi, wewe utaniona, unafanya nini? Wewe tunaweza tukawa na mbwembwe nyingi katika maisha, unaona hata tukashindwa kuwatendea wengine haki. Tumesikia hapa kwamba heri wenye njaa na kiu ya kutenda haki, maana hao watashibishwa, watashibishwa uzima wa milele. Watapata utakatifu, wataishi na Mungu aliye mtakatifu na Kristo mfufuka. Sasa sisi vipi? Kwamba kila mmoja kifo hicho atapitia. Ndio maana hakuna sababu ya kuumizana katika maisha. Hakuna sababu. Kwa sababu iwe iwavyo, lazima kuna siku huu mwili lazima utaachana na roho.
Lazima tutaisema hii dunia bye bye, iwe tunaipenda hatuipendi. Hiyo siku ikifika lazima tuondoke. Sasa tunajiandaaje kwa hiyo siku? Kristo hapa anaonyesha, anatoa sifa za kurithi ufalme wa Mungu, sifa za kuitwa wana wa Mungu. Nachelea kusema, sijui kama ninavyoona wengi wetu kweli kweli tunapigania maisha ya kuwa watakatifu na hatimaye siku moja tupate uzima wa milele. Na hayo yanahitaji majitoleo makubwa. Yanahitaji majitoleo makubwa. Makubwa. Na hayo majitoleo makubwa ndiyo ambayo yanafanya baadaye, kama nilivyosoma kwenye nani ya misa utangulizi, aandikwe kwenye kitabu cha uzima, kama ambavyo tumesikia kwenye somo la kwanza. Kuna vitabu kama kuandikwa kwenye kitabu cha uzima, na mtu ataandikwa kwenye kitabu cha uzima kutokana na ijara ya matendo yake. Na mtu atakwenda katika moto wa milele kama hayumo humo, anakwenda katika ziwa lile la moto wa milele kwa sababu ya matendo yake. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunachagua, wewe hapa na mimi. Mimi maisha yangu na tayari najua nachagua motoni au mbinguni. Kwani hujui? Hata wewe unajua. Hujui? Kama Mungu humpi nafasi ya kwanza katika maisha, Kristo nafasi ya kwanza katika maisha, manake unampa shetani nafasi kwenye maisha yako. Kama ushiki hizo amri za Mungu, amri kumi za Mungu, manake si unachagua njia ya uovu, njia ya maangamizi. Kama huna upendo, manake unachagua njia ya maangamizi. Kama hutendi haki, umejichagulia njia ya maangamizi ya milele. Haina mjadala. Kama huoni shida za watu, Na Mathayo hivyo hivyo anazungumza katika Injili ya Mathayo sura ya 25 vile vile, ile kwamba nilikuwa na njaa mkanivisha, nilikuwa na kiu mkaninyesha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, kunihurumia, nilikuwa kifungoni na kadhalika. Bwana, ni lini tulipokuona ukifanya mambo hayo? Kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao wa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Wahitaji. Sasa huyu mama aliwakimbilia wagonjwa na wahitaji. Alilia na wanaolia, alicheka na wanaocheka. Sisi vipi? Watu wanakuja kushtuka, wanakuja kushtuka, wanashtuka. Sasa kifo kikitokea. Kwa hiyo unaona hata wale waliomtunza marehemu walitekeleza takwa la Kristo. Wale waliomkimbilia marehemu walitekeleza takwa la Kristo la kutupatia uzima wa milele.
Sasa wakati mwingine mimi huwa nashangaa kidogo. Mtu akishakufa watu huhamanika kweli, huhamanika michango na nini na nini, lakini mtu akiwa mgonjwa hakuna anayejali. Nobody cares. Watu hawajali, wanaojali ni wachache, wanaojali ni wachache. Sasa ndugu zangu, hiyo ni kasoro. Kama kweli sisi tunadai ni Wakristo, tukitenda nje ya yale ambayo Kristo ametufundisha, amewafundisha wanafunzi wake pale mlimani, yale aliyoyazungumza Kristo, hayo ndiyo yatakayotupatia uzima wa milele na baraka hapa duniani. Wakati mwingine inatupatia shida sana mapadri. Yaani nakuja barua mpaka ulize huyu vipi, huyu yaani siku nzima unauliza mtu habari zake. Wengine wafoji. Kwa nini tusiwe kama huyu mama? Itoshe tu kusema padri, huyo mama aliishi imani yake. Na kama aliishi imani yake, maana yake hata katika ugonjwa wake alipata masakramenti. Maana yake alijiandaa kwamba hii dunia kuna siku moja lazima tutaiacha. Sasa mimi niwakumbushe, kazi yangu ni kukumbusha, kama ambavyo Mama Rose amepita, mimi nitapita na wewe utapita. Tunapitaje? Leo Mama Rose kwa kweli tunastahili kumwimbia yale maneno ya Mtakatifu Paulo, nimepiga vita vilivyo vizuri na imani nimeilinda. Na ushahidi mmeona, na unaona hata hawa wana moyo wameongozana na mwenzao kuja kumsindikiza katika safari yao ya mwisho. Wewe utasindikizwa na nani? Na walevi wenzako? Utasindikizwa na nani? Utasindikizwa na wavuta bangi wenzako? Mara msiba mmoja niliona jamaa alikuwa kumbe ni mvuta bangi, basi wavuta bangi wameshika jeneza wote, wameshika bangi wote, wanavuta bangi, eti huyu alikuwa jaa mwenzetu. Sasa huo ni upumbavu. Yaani unajisifu kwa kitu ambacho hakileti utakatifu. Na Wakristo tujifunze kupata sifa zinazoleta utakatifu, kuletea utakatifu. Sifa ambazo utaacha nyayo zake duniani, utakumbukwa kwa jambo gani jema. Kwa hiyo tunapomsindikiza mwenzetu katika safari yake ya mwisho, basi tutafakari kesho ni nini. Hapa tulikuwa muda mfupi tu, tulikuwa na misa nyingine ya mazishi ya yule mzee. Na mambo haya ni ya kujiandaa. Wakati mwingine sisi tunaishi mmoja mmoja, sisi padri mmoja mmoja, unaweza ikafika mahali unamhitaji padri hayupo. Ndio mzee tuliomzika mchana huu, mzee Richard. Nimekuja kugongewa jana asubuhi, navaa na twendeni, nampa mpako, namaliza kumpa mpako, mzee amekufa pale pale. Hata wale walioandamana nao walikuwa wakujua. Baadaye nikakuta Richard kwanza kwa macho, nakupa mpako huu na kuondolea dhambi zako zote kadha kadha kadha. Na alililia, alikuwa anataka padri aende.
Maliza natoka kama mzee tayari. Na tayari kweli ameshamzika. Sasa pengine hizo ni bahati adhimu, au sio? Ishini jamani, tuishi kama tumeamua kuwa Wakristo, tuwe Wakristo. Kama tumeamua labda kama miongoni mwenu kuna Waislamu, muwe Waislamu. Ishini imani yenu. Kila mtu aishi imani yake. Na haya mambo ya dunia haya mambo ya dunia tutaacha, anaondoka na nini mama? Tunaondoka na thawabu tu. Wakati mwingine ni shida. Kuna wiki hizo mbili tatu zilizopita, mwezi, kwa hospitali nimepigiwa simu usiku kwamba Father, kuna mgonjwa hapa amezidiwa, nataka aje huko Potwe. Nikamwambia mimi siko Potwe. Usiku saa 3 4, saa 2, saa 3. Baadaye sasa nataka huduma ya padri, na yule bwana hajali, alikuwa hajali. Na nimezungumza mimi kwenye Pasaka, nakwambia jamani, fungeni, ni wazee, fungeni toa mpate masakramenti. Sasa hata hapa kuna watu yani wana mizigo ya dhambi imewalemea tu hivi, wanaenda nayo. Yani sijui hamchoki na hiyo mizigo. Sasa si kuna mahali pa kuyatua jamani? Si kuna sakramenti ya upatanisho, au sio? Si mkatue dhambi zenu. Sasa wewe unabeba zigo tu unaenda nalo hivyo, nitakufa nalo hiyo. Hautakufa nalo kweli? Basi haya, huko na huku napiga simu pale usiku huo, father hayupo, alikuwa amesafiri. Baadaye nikakuwa akasema kwa labda kama paroko msaidizi huko, anapelekwa usiku. Baada huyo hawa ndugu yake huyo anapata huduma usiku, usiku huo anapelekwa Magunga, baadaye Magunga, Bombo, Bombo, Muhimbili, sijui nini, sijui. Na juzi tena hali imekuwa mbaya, yuko Dar es Salaam. Nyinyi watu wa Dar es Salaam si mpo hapo? Si mnajua taratibu, sio? Bwana akaniambia, hapana, si utatusaidiaje? Nikamwambia mimi niko jimbo la Tanga, huyo yuko jimbo la Dar es Salaam. Na utaratibu hasa Dar es Salaam kuna uongo mwingi sana. Watu wanafoji kwamba hiyo huyo ni Mkristo, jumuiya inaandikwa siku hizi kuna makompyuta na nini, muhuri kaka unaenda Chongo, hata hapa nishadanganywa mara mbili. Sasa sitaingia mkenge tena. Nikamwambia sasa mimi sina hadithi. Ni mko wapi Tabata si Kimanga? Nikamwambia nendeni kwa padri. Tena mkifika pale mimi ndio nitazungumza na padri. Wakaenda farijiwa kama hivi kwa maneno mazuri. Sio huyo ndugu yako alikuwa jambazi bana. Watu wanafurahia bora kafa. Mambo gani? Au sio alikuwaje? Sasa hivi vitu basi mimi nafikiri na ninyi watu wa Kilare, watu wa Santrezi hapo wapi, na watu hata wa hapa kwetu wanamfahamu mama vizuri sana. Basi awe ni mfano wa maisha ya kuigwa kiimani, sio kiimani tu, na maisha kwa ujumla, huduma kwa watu. Sijui watoto wake mpo hapa? Mpo, hebu simameni. Haya, wangapi mko moyo mtakatifu wa Yesu? Hata mmoja. Maana mngekuwa nyinyi moyo mtakatifu wa Yesu, mngevaa nguo kama zile. Hivi nilikuwa nawaangalia nawachora. Wewe mzee uko chama gani? Hana chochote. Sasa mama yako angalia aliposimamia imani, mama yenu aliposimamia imani mpaka mwisho. Wewe una chama chochote? Au katika ile chama cha Inueni Mioyo, shusha kidevu.
Haya malimwengu yasiwabebe, kwa sababu kila ketini, kila mmoja atahukumiwa kadiri ya ijara ya nini? Matendo yake. Vinginevyo, labda kama hamna nia ya kupata uzima wa milele. Kama huna nia sawa, lakini ukisema ni Mkristo, basi tekeleza yale mambo yanayodai Ukristo unataka nini. Na Ukristo ni matendo mema. Mtume Yakobo alisema imani bila matendo imekufa, matendo mema imekufa. Nionyeshe imani yako bila matendo. Mimi nitakuonyesha imani yangu kwa matendo. Wewe ndugu yako anakuja anasema hana nguo, ana njaa, anatetemeka. Unasema ngoja nikupee moto wote hapo. Akiota moto ndio njaa itaondoka. Mpe chakula, mpe mavazi. Imani lazima iambatane na matendo mema. Ndio maana Yesu alipoona wale amewafundisha wamechoka, wana njaa, akawahurumia. Akageuza mikate na samaki, wakala wakashiba, wakapata nguvu ya kuendelea mbele na maisha. Na sisi ndio wajibu wetu wa Kristo. Imani iambatane na matendo mema. Na imani yetu iambatane na wajibu. Wajibu kwa Mungu, wajibu kwa kanisa, wajibu kwa familia. Alafu kuna kauli ambayo watu hawaipendi nikiizungumza, lakini naipenda kuizungumza kwa sababu kwenye hadhara kama hii ndio mahala pa kuzungumzia. Narudia tena na tena na tena, kila mtu kwa mahala pake na kwao. Jamani, tukumbuke nyumbani. Tukumbuke wapi? Katika kuishi kwetu tukumbuke nyumbani. Kukumbuka nyumbani ni pamoja na kupaboresha nyumbani, kwa sababu kuna matukio yataturudisha wapi? Nyumbani. Nimewaambia mchana, hata mimi nitakufa, nikifa mtanizika Kilole pale, lakini msiba wangu utakuwa wapi? Utaisha nyumbani Handeni. Sasa Handeni kukoje? Ndio kivumbi. Kukoje? Kwa sababu mambo haya wakati mwingine sawa tunazungumza mambo ya mbinguni, lakini tunaishi duniani, au sio jamani? Si bado tuko duniani? Mambo haya wakati mwingine yanaibisha sana. Na msiba huwezi kumzuia mtu kwenda kuzika mahali. Mwisho akifika ha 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 do do ha ha. Hey, unaona watu wanabaka. Pengine huko huko mjini unajifanya matawi ya juu, matawi ya juu. Ngoja kivumbi chako kitokee. Alafu ndio utaona kama uko matawi ya juu. Na waeleza hivi kwa sababu nyie ni ndugu zangu, au sio jamani?
Ndio.
Sasa mama yeye mimi naona amekwenda mbinguni tu. Yaani kwanza tutakuwa tuimbe watu hata wasilie, wanalia nini? Si maisha yake. Kwani nyinyi mwizi hamumjui? Muongo hamumjui? Anayechukua ume za watu hamumjui? Anayechukua wake za watu hamumjui? Muuaji hamumjui? Sasa mama ana hizo sifa hata? Basi tu tuimbe haleluya, au sio?
Wengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, au sio? Alafu kama alipata huduma ya mpako, aliungama, sasa huyu Mungu hana huruma. Sasa si ndio huruma yenyewe? Mbona kamngoja nani mzee Richard, nikamwonea huruma mpaka mimi nimefika, nikamfungulia milango ya mbinguni. Yuko zake kwa saizi mzee Richard sasa, Pavengero namshukuru mimi. Na huyu mama pia hivyo hivyo kapata huduma. Pengine hii misiba miwili ni fundisho, Mungu anataka kutupa fundisho, sawa? Kwa hapa Potwe ni mara yangu ya kwanza kuzika kwa siku moja watu wawili katika kanisa ile kwa muda mfupi. Ni Mungu anataka kutueleza nini? Ni Mungu anataka kutukumbusha juu ya maisha yetu kwamba sisi ni wapita, tuishi vizuri. Baba, unakomunika? Unakomunika? Na mimi nakuuliza vizuri, toa sauti, unakomunika? Mkongo unakomunika? Sema sifuri. Sema sifuri. Mama unakomunika? Ni Mkristo Mkatoliki. Jitahidi ukomunike, sio? Mama pale unakomunika? Unaitwa Halima. Unaitwa nani? Teresia. Cecilia. Jina zuri Mtakatifu Cecilia. Ondoa mazongozongo yako ukomunike. Mama ukomunike. Unaitwa nani?
Agnes.
Amina.
Agnes. Agnes. Agnes.
Agnes, Mtakatifu wa Yesu. Tena yuko kwenye sala ile nani. Mama, ondoa mazongozongo yako. Na wewe ukomunike. Mama pale. Na wewe hivyo hivyo.
Muislamu.
Baba pale.
Nakomunika.
Basi sasa jamani, muendelee mkaungame. Umesikia? Mkaungame mkomunike. Ili na sisi mauti yakitukuta tuwe tumesafisha roho.
Mainda. Niweke sawa. Niweke sawa.
Siku moja tukutane mbinguni tupige cheers. Sio cheers ya glasi ya pombe. Lakini Yesu kasema kuna mvinyo huko siku ya au sio? Au sio? Mvinyo huko mbinguni huko. Sio boha lakini. Nazungumza haya ili sisi sote katika ujumla wetu, katika imani zetu tofauti zile za kidini, lakini lengo letu lote ni kufika kwa Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa hiyo kila mtu ajitahidi mahali pake, na huyu mama basi raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani.
Amina.
Na kweli apumzike kwa
amani.
Tusimame kwa maombi.
Yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wake wa mbinguni, e Bwana. Uyakamilishe ndani yake uliyoanzisha katika ubatizo wake, e Bwana. Umtukuze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake duniani, e Bwana. Uwatulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu, e Bwana. Utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo, e Bwana. Uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao, e Bwana.
Raha milele mpe Bwana.